Alléluia, peuple de Dieu. Sinon, c'est votre bien-aimé Israël Nguka. Sinon, je suis en train de remercier le bien-aimé qui m'ont précédé en Maombi Live Recording. Que Dieu vous bénisse. Et sinon, tout en allant avec ces programmes, moi je vais te dire que c'est le moment d'adoration, moment de louange, moment de prière, moment où tu dois laisser ton cœur parler devant Dieu. Car il fait des miracles, il fait des prodiges dans ta vie. Et il n'y a personne qui est comme lui, il n'y a personne qui est comparable à lui. Oh oui, ce qu'il fait dans nos vies nous pousse à parler qu'il est merveilleux. Alors tokoyemba elongo. Hallelujah. Yesu. Ah. Sio kwa nguvu zangu mwenyewe, ila ni kwa uweza wako, e Bwana, ni wewe. Sio kwa nguvu zangu mwenyewe, ila ni kwa uweza wako, e Bwana, ni wewe. Sema, e Bwana, ni wewe, e Bwana, ni wewe. Akanifanya jinsi nilivyo leo, hakuangalia familia yangu, hakuangalia umri wangu. Angalia vyote vyangu, angali nikubali mimi. Angalia mali yangu, angali nikubali mimi. E Bwana, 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 ni wewe mwenye ananiponyaka ninapolemewa na mizigo mizito, ananipumzisha na kusema mwanangu, njoo karibu nami. E Bwana, ni wewe. E Bwana, ni wewe. E Bwana, ni wewe. E Bwana, ni wewe. Mon frère bien-aimé, il y a des moments pendant lesquels tu arrives à te demander, est-ce que dans cette situation, je vais m'en sortir? Mais Dieu, qui est l'homme solution, il est toujours là. Oui, car je me souviens, il y a eu des moments que j'ai pensé au lit, j'étais malade et je me demandais, est-ce que je trouverai la guérison? Mais il savait appeler Jéhovah Rapha et il m'a donné la guérison. Oh, oui. Il y a des moments pendant lesquels j'ai des souhaits et j'ai des pleurs. Mais il est le Dieu qui vient, il essuie mes larmes. C'est pour cela que je suis en train de chanter. Et Bwana ni wewe. Ce n'est pas de mes propres forces. Eza kaka na force ya ba médecin te, non. Eza na force ya minganga pe te. Eza na force ya ba docteur pe te. Kasi docteur Jésus nde aza docteur oyo aza likolo ya ba maladi nyonso.
Yes. Alors je suis en train de te dire de commencer à prier Dieu là que tu es. Anza kuomba Mungu na kusema Bwana niponye, Bwana niguse, kwani alisema katika Biblia ndakuja kama Jehova Rafa na kutunza zile mwili zote ambazo zinakuwa na magonjwa, ambazo zitaniamini na kuniomba nitazitunza. Nakumbuka historia ya mtu mmoja ambaye alikuwa na imani na kusema nikiguza hata vazi la Yesu nitaponyeshwa. Na wewe pia ukikuwa na ile imani ya kusema nikigusa tu vazi, nikitamka neno moja moja tu nitaponyeshwa, anza kutamka ile neno na utaweza kuponyeshwa katika jina la Yesu. Enda kupokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Enda kupokea ufungulivu wako katika hii programu ya Maombi Live Recording. Acha nikuambie, ulikuwa umekosa kazi na kuanza jiuliza, maisha yangu itaenda wapi? Nitafanya nini kesho? Nitahudumia familia yangu vipi kesho? Lakini Bwana amekuja na solution ile maswali yako na kukupa kazi, sababu umemuomba kwa roho na kweli na umepokea hiyo kazi. Anza kumshangilia Mungu na kusema asante Yesu kwa kunipa kazi. Asante Yesu kwa kunipa hii kibali. Meme utapata kazi kwenye kuwa na wazia no. We. Atainua ile kidogo yenye uko mnao mafikiri yako, yenye uko na unasema Mungu akinifanyizia hiki, nina imani ya kwamba Mungu atakufanyizia. Na utaweza kuproclamer de tes paroles, de ta bouche na kusema Bwana amenifanyia hiki. Yes. Moi je sais que Dieu haiko ingrat akatele kukubariki. Dieu haiko ingrat akatele kukukumbuka dadangu, mamangu na babangu. Mungu si mzalimu ili asikukumbuke, hapana. Lakini zile shida zako zote ukimwachia yeye atazitatua. Parce qu'il s'appelle l'homme solution. Yes, il s'appelle l'homme solution. Devant tes obstacles, devant les obstacles de ta vie, devant tes problèmes, devant tes soucis, devant tes pleurs, il est là. Oui, il est là. Moi, mi niko namuona kumatendo akitenda. Niliwaambia kule kumwanzo, ameniponya magonjwa, je suis témoin et je le proclame hapa kwa hii live, Maombi live recording. Nikikwambia kwamba shida zako hazia kwa zenye zinapita zile za mwanamke mwenyewe alitokwa na damu kwa muda wa miaka mingi sana. Ce n'est qu'une année pour toi. Ce n'est qu'une année. Alors, tu vas prier en Dieu na kumwambia tu ni kipindi kimefika na utakipitiza, nina imani. So ukijua ya kwamba Bwana atatenda na atatenda. Kama ile imani ya mwanamke aliyegusa tu pindo la vazi la Yesu akapata kuponeshwa. Moi je me souviens des histoires de la Bible et je les vois toujours. Kumbuka ule mtu mmoja mwenye alikuwa ni mgonjwa, baka kwa na roho ya kusema tumpitize kule yulu, tumpitize kule yulu kutoa, bakabomola manjanja. Ilikuwa imani ya nguvu sana. Na walipofika, Yesu alipowaona wakimshukisha, alipofika tu chini akamwambia, kamata godoro yako na uende. Quelle force! Il est le Dieu de la force, le Dieu qui peut tout. Oui. Na utafika mbele ya Yesu atakwambia kamata godoro yako na uende. Parce que amekuya na solution yako. Ile imani yako imetatua deja ile probleme yako. Kama ilikuwa probleme ya mchumba umempata kwa jina la Yesu, sema amen. Kama ilikuwa probleme ya kazi umeipata kwa jina la Yesu, sema amen. Kama ilikuwa probleme ya mtoto umempata. Oui. Umemaliza miaka mbunyumba umekosa mtoto, lakini Mungu amekuja na kukupatia mtoto. Amen. Il est le Dieu tout puissant. Hey, Bwana, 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 Bwana. Hey, Bwana, ni wewe.
E Bwana, ni wewe, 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 wewe. Haleluya. Ni Bwana wa mabwana. Que Dieu vous bénisse. Haleluya. Que Dieu bénisse les initiateurs de Gospelmusicadorateurisraelnguka Maombi_live recording. Ifoke wakati za kama na hizi unajisikia kumwabudu Mungu na kumwinua, kwani ni anayefanya mambo makubwa katika maisha yako.